Kwingineko, mtazamaji, waziri wa madini na uchumi wa rasilimali za majini Salim Mvurya ameongoza shughuli ya upanzi wa miti katika eneo la Hirimana na msitu wa Mwinai, kaunti ya Tana River. Hii ni mojawapo ya juhudi ya kutii agizo la serikali ya kupanda miche ya miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032. Tazama.
Katika juhudi ya kutimiza maono ya serikali ya kupanda miche ya miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032, Waziri wa Madini na Uchumi wa Rasilimali za Majini Salim Mvurya ameungana na wakazi wa eneo la Hirimana na msitu wa Mwenai, kaunti ya Tana River kupanda miti ili kurejesha misitu na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa shirika la KOICA Angela Mukiri aliwarai wakazi wa kaunti ndogo ya mashariki ya Transmara kuwa washirikiane kwa kupanda na kutunza miti ili kukabiliana na jinamizi la mabadiliko ya tabia nchi ambalo sasa linaonekana donda sugu duniani.
Let us pledge to work together, hand in hand, to plant and nurture trees in Transmara and beyond.
Mjumbe wa kamati kuu ya kaunti ya mazingira, maji na mabadiliko ya tabia nchi Rotich Kiplangat Johana amesisitiza kuwa miti yote inayopandwa ni sharti kuhesabiwa na kuhakikisha kuwa imepandwa katika sehemu itakayolindwa.
Move for what you call tree planting to tree growing. And that has a meaning. Tukisema tree growing inamaanisha you must plant tree, you nurture until it matures.
Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Solomon Mpapale ameeleza kuwa miti 100,000 inahitajika kupandwa na kufikia sasa miti 41,350 imepandwa katika kaunti ndogo ya mashariki ya Transmara. Hii ni baada ya kupewa jukumu la kupanda miti milioni 5 katika kaunti ya Narok.
We have our students here from Emurua Dikirr Technical Training Institute. Before you graduate from here and exit this campus, kindly plant a tree.
Wanafunzi kutoka chuo cha ufundi cha Emurua Dikirr wamehimizwa kuacha historia ya kupanda miti.